Yes, e bwana mambo vipi? Hapa ni Tanzanian Fundi, mimi naitwa Power Nyalusi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Hivi ushawahi kutuma message au kucharaza keyboard ukashangaa inaandika maandishi ambayo hauyataki? Kwa mfano, unaingia labda kwenye uwanja wa message hivi sasa, unasema unataka umtumie mtu fulani text, halafu unaandika kitu na keyboard inakuonyesha vitu vingine. Kwa mfano, labda unaandika Hamisi. Ukiandika Hamisi yenyewe inakuletea Hamidi. Nadhani inaonekana, na hii imekuwa ni shida kwa watu wengi sana ambao wanatumia smartphone. Sasa kwenye hii video tunakwenda kusolve hili tatizo kwa dakika chache sana. Unachotakiwa ukifanya wewe ni kutazama video hii hadi mwisho na usisahau kusubscribe hapa Tanzanian Fundi. So ili usolve hili tatizo yapaswa uende kwenye settings. Ukifika kwenye settings, scroll mpaka uone mahali ambapo pameandikwa input language and input, na hapo mahali hapo panaonekana kwa sura hii hapa. Simu nyingi sana zinapo. So ukisha click hapa kwenye language and input, tafuta keyboard kwa mfano. Ukishuka chini utaona sehemu imeandikwa virtual keyboard. Ukifika sehemu imeandikwa virtual keyboard, bila shaka utakuta keyboards ambazo zipo kwenye simu yako. So unapaswa ujue unatumia keyboard gani. Mimi hivi sasa natumia keyboard hii hapa chini ambayo inaitwa TouchPal. Hii hapa ndio inafanya mambo ambayo siyaelewi. Nikituma hivi yenyewe inaandika message nyingine. So ukifika hapa click hii keyboard ambayo wewe unaitumia. Bila shaka mimi natumia TouchPal. So na click hii TouchPal. Nikifika hapa kuna settings nyingi ambazo zinaonekana. Settings ambazo unabidi uzitafute kwenye keyboard yako, kwa sababu si lazima keyboard yangu iwe yako. Tafuta mahali ambapo pameandikwa predictions. Kwenye predictions ndio pana uchawi wote wa kuseti. So click predictions. Ukifika kwenye predictions kuna vitu vya kuviondoa. Unaona kuna tikitiki nyingi, hizi ni settings. Cha kwanza, anza na hii kitu ambayo inaitwa auto correction. Auto correction ni kitu gani? Ni kitu ambacho kina correct. Ukiandika Hamisi inaandika Hamidi, maana yake ina auto correct. Auto correct ni hii hapa. So unasema okay, auto correct unaitoa. Prediction pia unaweza ukaitoa kwa sababu pia inasumbua. Auto saving haina shida, auto space, auto capitalization, hizi zingine huku chini hazina shida. So nikishafanya hivi, maana yake tatizo langu limekwisha. Kwa mfano, wacha turudi nyuma tuone inafanyaje kazi hii mbinu. Okay, unakumbuka tulikuwa tukiandika Hamisi yenyewe inaandika Hamidi, si ndio? Wote tupo tulikuwa mashahidi. Sasa tunaanza kuandika tena. Sasa hizi ukiandika Hamisi, unaweza ukagundua kwamba mara ya kwanza palikuwa pana maneno yanatokea tokea hapa mengi mengi hivi. Sasa hizi yale maneno ambayo yanaitwa predictions hayatokei. So tatizo lako lipo solved. Kwa hiyo sasa hizi hata kama utaandika neno labda mama, labda mwenye nyumba, haifanyi ujinga wowote wa kupredict ovyo ovyo, au sio? Hapa ni Tanzanian Fundi, video yetu imeishia hapa. Usisahau kusubscribe. Bye bye, tukutane kwenye video ijayo.